Kikosi cha mabingwa watetezi wa VPL Wekundu wa Msimbazi Simba kinashuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania. Lakini itakumbukwa kumbukumbu ni kurudishe nyuma kidogo, mchezo wa mwisho wakati JKT Tanzania wanawakaribisha Wekundu wa Msimbazi Simba katika raundi ya kwanza, Simba alipata ushindi wa goli 4-0, magoli yaliwekwa kambani na Meddie Kagere mawili, Chris Mugalu Mushimba naye aliweka goli kambani. Na kumbukumbu njema ni kwamba wanakutana kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambalo Simba amekuwa na kiwango bora kabisa. Simba katika mchezo huu wanahitaji huku wakicheza pia ama wanahitaji kuweza kupata alama tatu, pia wakicheza kwa tahadhari. Kwa timu hizi mbili zina historia za kusumbua katika michezo yao. Misimu iliyopita katika mchezo uliofanyika Agosti 29, JKT Tanzania wakiwa wenyeji walifungwa mabao 4-0 katika mchezo wa marudiano ambao ulichezwa Februari 7, Simba wakiwa wenyeji, ambako kumbukumbu nzuri ni kwamba Simba wana matokeo hayo mazuri katika msimu huu. Simba iliichapa JKT Tanzania wakiwa nyumbani kwao mabao 4 mchezo huo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma Oktoba 4. Lakini kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa amesema kuwa msimu huu kila mechi kwao ni fainali, kwani wanahitaji kuweza kupata makombe yote na ndiyo malengo yake makubwa. Kila mchezo ambao upo mbele yetu ni fainali, mechi zote tunazipa uzito ambao iwe ligi iwe kombe la FA au ligi ya mabingwa Afrika. Hayo ni maneno aliyozungumza Didi Gomes da Rosa. Kwa upande wake kocha JKT Tanzania Abdallah Mohamed Baresi amesema anatambua ugumu wa mchezo huo kulingana na kiwango cha wapinzani wao, lakini najua wanakwenda kukutana na timu ngumu na wana washambuliaji wazuri, lakini nimeshawapa mbinu wachezaji wangu jinsi ya kuweza kukabiliana nao. Najua Simba wanahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo. Tumemaliza mazoezi ya mwisho kwa maana jana, lakini kilichobaki ni wachezaji kufanya kinachowezekana ili kuweza kupata matokeo hayo. Yaani maneno ya Baresi wakati akizungumza kuelekea katika mchezo huo, matumaini yake makubwa ni kitu gani? Lakini Simba wanahitaji ushindi katika mchezo huo ili kupunguza pengo ama gap la points walionalo na Yanga ambalo wanaongoza ligi wakiwa na alama 49 kwenye mechi 21, Simba ya pili ikiwa na alama 42 baada ya kucheza michezo 18, ikiwa ni pungufu ya michezo ipatayo mitatu. Lakini Simba inatarajia kuondoka nchini kesho Jumanne kwenda Sudan kuivaa Al Merrikh kwenye mchezo wa kundi A wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa kiasi kikubwa pia hiyo imewapa wakati mwingine mzuri sana Simba, kwa maana hii inawapa wakati mzuri. Kwanza wanacheza kwenye uwanja ambao unatengeneza kwa mazingira ambao wanatengeneza uwezekano mkubwa wa kuona ni kitu gani cha kucheza, kama kutengeneza ile game, kutengeneza game fitness ama match fitness, kwa maana kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo watahitaji kucheza kwa tahadhari kuweza kupata matokeo, lakini pia kutokupata majeraha ambayo yatawagharimu kwenye mchezo dhidi ya Al Merrikh ambako anakwenda sasa kule Sudan kwenda kuwakabili katika mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika. Tumezungumza na pande zote mbili. Nimezungumza na upande wa Simba, nimezungumza na Abbas Ali ambaye ni mratibu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia nimezungumza na kocha Mohamed Abdallah Baresi kwa upande wa JKT Tanzania, naye akizungumzia kuelekea katika mchezo huu. Ni matokeo gani hayo ambayo anafikiri anaweza kwenda kuyapata? Ni mchezo wa aina yake, ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao kwa pande zote mbili wanahitaji matokeo. Simba wanataka matokeo, JKT Tanzania anapata matokeo. Endapo Simba kama watapata matokeo, maana yake watafikisha alama zipatazo 45, maana yake itakuwa imepunguza alama ama gap la alama dhidi yao na Young Africans ambao wanaongoza ikiwa na alama 49, ikiwa ni pungufu ya michezo mitatu. Baada ya kucheza mchezo wa leo, na kukumbusha tu ni kwamba Simba watakuwa wamebaki na michezo miwili mkononi na watakuwa wamepunguza gap la alama baina yao na vinara wa VPL. Mchezo huu unachezwa saa 1. Nakupa baadhi ya details tu. Mchezo unachezwa saa 1 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ndio wenyeji, JKT Tanzania wakitokea Dodoma ndo wageni, mara baada ya mchezo wao awali wakiwa na kumbukumbu mbaya kabisa katika uwanja wao nyumbani pale Jamhuri Dodoma kupigwa bao 4 kwa 0. Kwa hiyo kumbukumbu hizo kama wataingia nazo kwenye mchezo huu, nadhani inaweza ikawa gharimu zaidi, kwa maana watatumia nguvu kubwa kwenye kuwakaba, na kama watapishana na Simba kwa maana zile 101, kwa maana kama wanataka kucheza mchezo ambao Simba anaucheza, maana yake itaweza kuwa gharimu zaidi ama kuweza kuonesha ugumu zaidi wa mchezo huu. Lakini kubwa zaidi, mechi ambayo anaiangalia Didi Gomes da Rosa mwenyewe ni mchezo ambao anasema kama watacheza kama mechi ya Al Ahly watashinda kila mechi. Didi Gomes da Rosa mara baada ya mazoezi ya mwisho kabisa ya jana. Mechi ya leo Simba dhidi ya JKT saa 1 za usiku, dimba la Mkapa. Hapa naanza na Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia Abasi Ali.
Mmejiandaje na ni kitu gani ambacho unaweza ukaeleza wana Simba? Lakini je, kuna majeraha yoyote? Yote hayo utasikia kupitia hapa, lakini baadaye pia utamsikia Abdallah Baresi.
Mungu kwamba sisi tuko tayari, kikosi kiko sawa kabisa, wachezaji wote ambao wanahusika na mchezo huo, kwa maana wachezaji 28 wako sawa kabisa na wako camp hivi sasa. Kilichobaki hapo ni nafasi ya walimu kuchagua wachezaji 18 watakaoweza kwenda kutuwakilisha jioni leo, na katika wale 18 wachague 11 ambao watakuwa wanaweza kuanza na wale 7 wawe tayari muda wote kwenda kutoa msaada inapohitajika.
Na bila shaka tutarajie mabadiliko ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza weekend iliyopita kwenye michuano ya Azam Sports Federation.
Obvious.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Na kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri, tumeamka salama na hivi napokwenda kuongea na wewe niko njiani kuelekea katika kikao cha maandalizi ya mchezo. Kwa kweli tuko sawa, kila kitu kiko sawa.
Hakosekani mchezaji yoyote kwa sababu za majeruhi, maana kulikuwa kuna wachezaji ambao pengine hali zao hazikuwa nzuri.
Kimsingi kwenye hilo nashukuru Mwenyezi Mungu, hapa tumemaliza mchezo wetu miwili, kwa maana mchezo wa Champions League dhidi ya mabingwa wa Afrika, lakini tukacheza mchezo wa kombe la FA na Africa Rion. Tukupata majeraha makubwa kumfanya mtu akae nje kwa kukosa mchezo, ilikuwepo ni majeraha madogo kawaida, kama unavyojua mchezo wa mpira huwezi kukosa majeraha madogo madogo, kwa zile knock knock ndogo, lakini tunashukuru kwamba hayo majeraha yaliyopatikana si yale yatakayofanya wachezaji wakose mchezo au kukaa nje kwa muda mrefu. Wote wako sawa sasa.
Ndio, wote wako sawa. Basi Ali huyo.
Yes.
Ndio, upande wa Baresi,
JKT Tanzania kocha huyu Mohamed Abdallah Baresi.
Sisi tumekuja kutafuta matokeo, tuondoshe dhana kwa tunafahamu tunacheza na timu kubwa, timu ambayo inashiriki sasa hivi klabu bingwa na ina matokeo mazuri, lakini na sisi tunasema tumekuja kujipanga kwa namna yetu ambayo tunaifahamu. Tuone basi tunaweka sawa kuona tutapata matokeo.
Matokeo yapi ambayo mmeyafuata? Maana hata kufungwa ni matokeo, kutoka sare ni matokeo.
Sisi tumekuja kutafuta matokeo. Nadhani tutasema hebu mwandishi wa habari unafahamu, tumekuja kutafuta matokeo.
Lakini matokeo yanagawanyika katika sehemu tatu: kuna kushinda, kuna sare na kushindwa.
Mimi siwezi kusema kwa matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira ni matokeo ambayo kwangu mimi niseme tunakuja kutafuta pointi 3. Hicho ni kitu muhimu kwetu.
So dakta, hapo nimekuelewa kabisa. Kwa hiyo mmezifuata pointi tatu mbele ya mnyama.
Tunakuja kupambana, tuone tunapata matokeo.
Unajivunia nini katika squad yako ambayo unadhani itawatetemesha Simba?
JKT nadhani na kikosi kipana, tutaingia na game plan yetu ambayo tumeipanga, tuone itafanya kazi na inshallah kwa vijana walivyo basi na imani kuwa watafanya vizuri.
Mohamed Baresi huyo. Dakika moja tu, unampa nafasi gani Baresi leo anakutana na mnyama mkali?
Tough game I say. Yeah. Kwenye karatasi unajua kabisa Simba watakuwa na too much. Yaani Simba watakuwa wana ubora mkubwa sana kuweza kukabiliana. Lakini kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu Maulid, yani tusisahau hivyo. Hizi ni mechi ambazo unaweza ukashangaa ikawa ganda la ndizi ukateleza na ukapoteza mechi, lakini tukisema kabla ya mechi on paper tu hapa sasa hivi Simba hata wale tu ambao wanakuaga bench ukisema waweke kwenye first 11 bado wanaweza wakawapa game tough sana JKT.
Tusisahau ya. Bwana hizi.
Lakini JKT siku yoyote unaweza kusema maiti imemshikilia mwoshaji.
Wewe.
Hey, inawezekana hiyo. That's football.
Mzee wa Kudere.
Ile style ya maiti kwamba
La George. Ikafa na moshaji Kamng'ang'ania moshaji.
mshaji. Unajua leo namaliza.
Lakini ngumu. Aliondoka. Aliondoka kashaondoka. Huo ni msemo tu Maulidi.
Au mna misemo mingi sana, au mbuzi kafia sio kwa muuza supu.
Kwa muuza supu
Maana nyinyi misemo yenu mnailetaga kwenye mipira nyinyi.
Maulidi, maiti haiwezi kuondoka na moshaji.
Wala mbuzi hawezi kufia kwa muuza supu.
Wala hawezi kufika kwa muuza supu. Hawezi. Kila mtu apambane na hali yake Maulid. Naam, naam.
Kubali misemo shehe.
Hivi Maulid, unajua kama leo ndo una jambo kubwa kabisa katika nchi?
Ndio bwana.
Au
Leo si ndio tarehe mosi? Unajua chombo kiko kwa hewa kwanza Wasafi.
tarehe moja leo jamani. Mbona kinyonge namna hiyo eh?
Wasafi TV ipo kwa hewa unajua.
Wenyewe sema imerejea, yani imerejea.
Na unajua ilianza toka jana usiku saa 6.
saa 6
Shamba shamba nini? Yaani si mchezo
Sisi bwana toka jana tunaona
hatukulala, tulikuwa
Sio
chombo kwa hewa.
tunasikilizia.
nimekula vitu vyangu vya suti nikasema na mimi leo nataka niwe kama kitenge, nipige suti.
Sasa kwa sababu umeniambia na mimi ngoja niwape taarifa wa wasikilizaji.
Mwaga maji Maulidi bwana, vipi bwana?
Sasa unaweza kufanya hivi wewe msikilizaji unayetusikiliza, rekodi clip fupi.
Ndio.